Faith this.
Dunia ilipofika,
This world where it's rich,
watu wanahitaji Yesu
people, they need a Christ more than money,
zaidi ya pesa, zaidi ya mali,
more than wealth,
zaidi ya cheo.
more than
Dunia ilipofika,
it's rich.
watu wanamhitaji Yesu zaidi ya kitu chochote.
People, they need a Christ.
Mimi naitwa Steven Alexander, natokea Chamazi.
Ndio. Karibu sana.
Asante. Huyu mwanangu anaitwa Maira.
Ndio.
Nashukuru. Kuna kitu nataka nimshuhudie Mungu.
Ndio.
Kwanza kuna vitu viwili nimenoti hapa. Umesema watu wanamhitaji Yesu
Yesu zaidi ya pesa, zaidi ya mali.
zaidi ya pesa. Kuna muda nilikuwa nimeshika simu, nilikuwa nasema huu ujumbe unaweza nikasahau nikifika pale. Nikawa naandika afu akaja yule akasema usichezee simu. Nikasema subiri kwanza, lakini nimeweka ndege humo haiwezi kapiga simu, haiwezi kapigwa simu yoyote. Nikawa na note hicho kwamba watu wanamhitaji nani?
Yesu zaidi ya pesa, zaidi ya mali,
Yesu zaidi ya nani? Ya pesa. Yaani hicho 100%. Yaani hivi mimi nilichokuja hapa ni kwa ajili ya huyu, ni kwa ajili ya huyu mwanangu huyu.
ni 100%. Msikilizeni huyu baba, msikilizeni. Aha.
Huyu mwanangu aliugua. Alipougua tukampeleka pale Aga Khan. Hela ipo.
Pesa ipo,
Hela ipo kabisa ya kutibu chochote atakachougua huyu. Hata iwe milioni 10, milioni 20, milioni ngapi, ipo. Lakini kafika hatua hamna kitu. Pesa ni haijaweza kusaidia.
haijaweza kusaidia. Alipatwa na nini?
Ikapata kilichopatikana jioni ile saa 12 ile jioni saa 12.
Ndio huyo alikuja.
Madaktari kila wanachokipima wanachoma misindano hakuti chochote. Mtoto haongei, hatembei, anakoroma tu muda wote, kalala kwa muda wa siku 4. Nilichokifanya ni kumbeba hivi. Kumbeba hivi.
Pesa ipo
Kwenda kukimbia sasa kuja kwa mchungaji.
kwa Dani.
Nilikuwa simjui yule bwana harusi aliyetoka hapa ni mdogo wangu. Ndio akasema twende kwa mchungaji Goba.
Kwa Goba.
Mimi sikujui. Tukaja huko nyuma huko. Na ulitusubiri sana maana tulikuwa kama vile tunachelewa.
Nyendo mlinitoa mlimani kuja kumwombea mtoto wenu.
Tulimtoa pale Aga Khan. Aga Khan pale.
Mimi nilikuwa mlimani mkanipigia nikaja kumwombea mtoto wenu.
Nafikiri mimi sijajua hata ilikuwaje mpaka nikakukuta wewe.
My God.
Mimi niliambiwa tu nje Goba basi na huyu mtoto, tukaja wote huku kimbizana usiku kucha. Kwa hiyo ndo maana nasema hiyo ndo evidence sasa kwamba pesa si kitu zaidi ya nini?
Kwamba
Zaidi ya nini?
Yeah, yes.
Ya Yesu.
zaidi ya Yesu.
Ya Yesu. Kwa sababu pesa za kutibu zilikuwepo lakini hazikutibu.
Hazikutibu.
Tulibaki na pesa pale. Kilichobaki ilikuwa ni kung'ang'aniana, wanaotaka pesa na wanao. Ilipofika hatua sasa kugundua kwamba hawa madaktari hawawezi kumtibu huyu na haoni ugonjwa, sisi tukaamua kumbeba huyu kwa hasira tu kuondoka, kwamba sasa tukapambane na nani?
Na
Na Mungu tu ndo akamponye. Kwa hiyo nakushukuru, nilichojia sasa nikuja tu kukushukuru kwa maombi yako mpaka mwanangu baada ya siku tulipokuja baada ya yale maombi ukamwombea sana hapo. Ulimwombea ukasema sasa nendeni. Kila tukitaka kutoka, tulipokuwa tukitaka kutoka pale wakati tunasali, ukawa unasema rudini, ukawa unaendelea kuomba. Tukitoka ukisema sasa tayari nendeni, lakini bado unasema njooni tena. Tukitoka njooni tena. Lakini mwishoni ukasema nendeni mkamlaze, hili ni pepo, wala alihitaji kwenda wapi hospitali.
Dunia inahitaji Yesu zaidi ya elimu.
The world need Christ more than education.
Dunia inahitaji Yesu zaidi ya marafiki.
The world need Christ more than a friend.
Dunia inahitaji Yesu zaidi ya pesa.
The world need Christ more than money.
Dunia inahitaji Yesu zaidi ya marafiki.
The world need Christ more than a friend.
Dunia inahitaji Yesu zaidi ya cheo.
The world need Christ more than a title.
Dunia inahitaji Yesu.
The world need Christ.
Inahitaji Yesu.
It need Christ.
Inahitaji Yesu.
It need Christ.
Piga magoti yako hapa pamoja na mtoto wako. Una neno jingine? Sema.
Zote tuna moja. Kingine ni umesema ataenda shule.
Ndio.
Bado sijampeleka shule. Nilikuwa bado na wasiwasi kwenda pale shuleni. Pili, ulisema kiwango cha juu. Umeongea hapa, sijui kama unakumbuka.
Kiwango cha juu ya kwamba umelogwa mpaka ikapitiliza, ni kutokuamini uchawi au ndio wewe.
Basi ndo mimi. Yaani ulikuwa unaongea yote ni mimi.
Ni wewe.
Uchawi upo ndugu zangu. Uchawi upo. Wala mtu akiongea habari za uchawi wala naona kama hamna vitu kama hivyo.
Unamwona
Lakini
wewe uko zako na biashara zako na pesa zako.
na kazi zangu nasonga tu.
Oh,
Sasa uliposema kiwango cha juu
ya kwamba umelogwa na kuna nguvu ipo juu yako
ya kwamba umelogwa na kuna nguvu ipo juu yangu, ni kutoamini uchawi, kwamba uchawi upo.
kwamba uchawi
Basi ni mimi. Hizo zote ni evidence, lakini unakosea sana kama uamini kwamba uchawi hakuna. Unakosea sana. Uchawi upo. Uchawi upo. Basi tunasamehe kwa sababu Mungu kashamponya. Hatuwezi kuongea mengi kwamba sijui wachawi sifanye hivi sijui nini. Tunashukuru Mungu kapona, tushasamehe. Na kushukuru mchungaji.
na umekuja kushukuru Mungu na umekuja kusimama na Mungu.
Mimi nimekuja kushukuru Mungu na sadaka yangu hii hapa mchungaji. Naomba ipokee.
Subiri tu kwanza. Amen.
Amina. Basi ni hicho tu.
Kuna kitu Mungu anasema nikusaidie kama
There's something God said that must help you.
shaka paka laka taka taka seka pa reko kakasepa lagadagas. Simama hapo hapo.
Stand where you are.
You come from Arusha.
Unatokea Arusha.
Na Mungu ananionyesha kitu cha ajabu.
And God show me something amazing.
Mungu ananiambia nikuthibitishia anasikia maombi.
God wants you to confirm that he hear your prayers.
Anataka ujue kwamba anasikia maombi.
God wants you to know that he hear your prayers.
Huu muda mchache we pamoja na mume wako mliotumia kumtumikia Mungu kwa uaminifu,
This is short time that you and your husband used to walk to God.
bado Mungu anauishi
God is respecting
na anaupenda na anataka aingilie kati maisha yako.
and He loves you. And He wants to come between in your life.
Bring that, leta hiyo sadaka yako. It is how much? Ni shilingi ngapi?
1M.
Milioni 1. Njoo mami. Come. I want to bless you. Mungu
God wants
anataka uende
you to go
utafute nyumba ya kukaa.
hunt for the house.
Mungu anataka uende
God wants you to go and to get food to eat.
upate chakula cha kula. Mungu anataka uende.
God wants you to go.
It will help you.
Itakusaidia.
Nini kimetokea na mume wako? What happened? Nini kimetokea na mume wako?
Oh, Jesus.
Eh? Nini kimetokea?
Oh,
What happened with your husband?
hatuna nyumba ya kukaa.
Jesus. Mungu ananisemesha wakati naomba kwa roho, Mungu ananiambia there is a woman from Arusha, this one.
While I was praying, God speak to me. There's a woman from Arusha here.
And that man is not yours. By the way, you need to give the woman.
And that man is not here. You need to give that woman.
Listen to me. I have to bless this woman ili akawe na nyumba, akawe na mahali pa kukaa.
Nisikilize. I have to give this woman in order to receive the shelter.
Kwa hiyo sadaka yako inamsaidia huyu.
So your offering is helping this woman.
Na hiyo ndio shukrani yako. Ndani ya wiki hii pia naona Mungu akikupa kazi.
Within this week, see God giving you a job.
Come from Arusha. Kuna imani zinatakiwa zikulete hapa, sio miguu. Usije hapa na miguu, njoo na imani.
You need to come here with faith.
She come from Arusha lakini hajaja na miguu, amekuja na imani.
She came from the Arusha, but didn't come with her. So by her feet came with her.
Imani inaweza kutafuta popote pale ulipo.
Faith can locate you where you are.
Imani.
Faith can locate you.
Niangalie, simama. Simama. Shetani amemvuruga mume wako, unanisikia? Maroho ya mizimu ya kwao yamevuruga ufahamu, akaiacha kweli ya Mungu.
Amen.
Na amesimama katika njia zingine ambazo kwa kweli zinakuingiza pia hata na wewe kwenye uchungu.
Ni kweli.
Ninaona hata pia kuna mtoto mwingine ambaye ameshindwa kuendelea na shule.
Ni kweli.
Ameshindwa kuendelea na shule kwa sababu ni adui amesimama kuwapiga. Lakini Mungu anataka aanze. Na kati ya kitu Mungu anataka kuthibitishie, anataka kuthibitishie yeye ni Mungu ambaye maombi ya wacha Mungu wake huwa hayaozi.
Amen.
Anataka kuthibitishie kwamba yeye ni Mungu ambaye maombi ya wamtafutao
It's a God that the prayer of people who seek him will never be the end.
hayawezi kuwa na mwisho.
Oh, Yesu.
Chukua hii milioni 1,
Take this 1 million.
utaangalia nini unafanya this week
You see what you can do this week.
and God will bless you.
Na Mungu akubariki.
Bwana, piga magoti hapa. Nitazame. Tangu sasa usiache kanisa, usiache imani.
From today,
Amina.
Simama na Yesu.
Amina.
Bwana Yesu, asante kwa sababu ya uaminifu wako.
Jesus, thank you grace.
Asante kwa nguvu zako. Katika jina kuu la Yesu.
Thank you for your power. In